Wazo lilonifanya ni mpaka niandae hichi kitu cha single mom ni kwa sababu ya kujua kwamba kuna uhitaji wa wanawake waliojikuta tu wamekuwa single mothers. Manake mimi kama mimi nilipitia wakati mgumu sana na uchungu, unajua uchungu huo unafanya mtu anaweza akawa, unaweza hata ukawa chizi ukapotea kabisa, au ule uchungu ukakufanya ukatoboa kabisa maisha. Kwa hiyo kwa sababu ile hali ilikuwa ni ngumu sana na inategemea uwezo wa mtu wa kubeba lile tatizo litakapomfika, na sio wote wanaoweza kubeba lile tatizo, kwa sababu kama tunavyojua single mothers wengine maisha yao yanakuwa yamepotea kabisa, wamekata tamaa, yani hawana direction za maisha. Na kuna wengine ambao naamini kabisa na watu wengi wanajua hili, wanawake wengi successful duniani ni single mothers au single women. Hii yote ni ile uchungu wa kutaka sasa kufanya vitu kwa nguvu kufikia mafanikio. Kwa hiyo nilipoliangalia hili kwa engo mbili, kuna wanaopotea kabisa na kuna wanaofaulu moja kwa moja maisha. Na ndio maana kwenye event yangu nimeweka successful single mothers na single mothers ambao bado hawako successful. Hii yote ni kuwajenga single mothers ambao bado wako kwenye hali ya kutokuikubali ile hali, kukubali ile hali na kujijenga kiuchumi na kujikwamua kimaisha na kukubali zile changamoto, kwa sababu naamini kabisa maisha bila baba yanawezekana, japo yakiwa na baba yanakuwa mazuri zaidi. Yeah, hii ndio sababu imenifanya ni andae ili tukio la single mothers. Si wazi kama mtoto niliombeba tumboni naenda kudaiwa. Sasa nimefika mahakamani naambiwa anadaiwa mtoto kwa sababu mimi ni mama, sina kazi, sina makazi yoyote, wala yani navaa hovyo, naishi hovyo, yani nimepewa sifa zote mbaya. Lakini nikiangalia appearance yangu kweli mavazi yangu sio ya Kitanzania, nakubaliana na hilo, lakini kwangu mimi mavazi hayana nafasi katika maisha yangu. Mimi navaa ninavyojisikia, lakini pengine vile utakavyonisoma wewe ni tofauti na namna ambavyo mimi niko. Kwa kweli iliniuma sana, lakini nashukuru Mungu aliwaita waandishi wa habari ili nidhalilike nadaiwa mtoto. Kumbe hakujua kwamba wale waandishi wa habari ndo wanaenda kunisaidia mimi. Kwa hiyo wakati nalia pale, yeye kwake ilikuwa shangwe, kwa sababu ni kesi ilikuwa ya siku moja. Siku iliyofuata tulipewa hukumu. Walikuja na magari na mabodyguard na manini, yani ile unazalilika bila kutukanwa, yani unazalilika tu kwamba umechoka, umechakaa na mtoto unadaiwa.